Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amani iwe nanyi.
Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa ndugu zangu, karibuni katika adhimisho la misa takatifu ya leo, ikiwa siku ya tarehe 29 Jumamosi ya mwezi wa 10 mwaka huu. Tumepata bahati na furaha ya pekee kumpokea Mwadhama Polycarp Cardinal Pengo katika parokia yetu. Tumshangilie Mungu kwa ajili ya Mwadhama. Baba Mwadhama Polycarp Cardinal Pengo, tunakukaribisha sana katika parokia yetu. Leo watoto wetu 110 basi kwa kibali cha Mungu wanatarajia kupata sakramenti ya kipaimara. Basi Baba, tunakuomba kwa niaba ya waamini wote waliojumuika katika misa hii takatifu, utuadhimishie misa takatifu na kutujalia baraka za Mwenyezi Mungu. Karibu.
Ndugu zangu, adhimisho la sakramenti ya kipaimara ni adhimisho la kumbukumbu hai ya siku ile ya Pentekoste ya kwanza, ambapo waamini waliokuwa wamejifungia chumbani kwa uoga, baada ya kushukiwa na Roho Mtakatifu, walitoka nje kwa ujasiri mkubwa, wakaanza kuhubiri Injili ya Kristo na wakawa ni chombo cha uinjilishaji kuelekea ulimwengu mzima. Ni wazi wale wafuasi wa kwanza hawakuweza kufika duniani kote, lakini kwa sababu agizo hilo la Bwana wetu Yesu Kristo kuhubiria ulimwengu mzima ilikuwa ni kwa ajili ya wafuasi wake wote. Waamini katika kila kizazi lazima waendeleze jukumu hilo la kupeleka habari njema kwa kila kiumbe. Kwa hiyo vijana wetu 110 wanaopokea leo sakramenti ya kipaimara wanafanya hivyo sio tu kwa niaba ya parokia yetu au kwa niaba ya jimbo letu, lakini ni kwa niaba ya kanisa zima. Wao ni kama lile kundi la kwanza ambalo wanatumwa kwenda ulimwenguni kote. Lakini hatutegemee kwamba hao watagawanyika na kwenda ulimwenguni kote, lakini kila mmoja wao atambue kwamba pale alipo ndio ni sehemu ya ulimwengu, kwa sababu kama ni ulimwengu mzima, hakuna sehemu yoyote ambayo inapaswa kubaki bila kuwa chini ya mafunzo yake Bwana wetu Yesu Kristo. Na ni kazi yao wanaopokea leo sakramenti ya kipaimara, kama ilivyokuwa kazi ya wale wafuasi wa mwanzo na vizazi vyote hadi kufikia leo hii, wamechukua jukumu hilo. Kwa hiyo na hawa wapendwa wetu wanaendeleza hiyo kazi ya kuihubiri habari njema. Tuwaombee ili watambue ukubwa wa jukumu wanalolipokea kwa njia ya hii sakramenti, kwamba si kitu cha shangwe ya leo na kesho alafu inamalizika. Hapana, ni kuchukua wajibu wa Kusimama mbele ya Kristo kuitangaza habari njema hadi siku ile Kristo atakapo tupokea sote katika utawala wake. Tunafahamu kwamba sisi wengine tuliokwisha kupokea hiyo sakramenti miaka wengine labda miaka mingi kabla, hatukufaulu kutekeleza hayo majukumu yetu ipasavyo. Kwa sababu hiyo tunamwomba Mwenyezi Mungu atusamehe, awasamehe na hawa pia wapendwa na kipaimara wetu, ili kwa pamoja tujaliwe neema ya kuendeleza hiyo jukumu la ukombozi kwa ulimwengu wetu wote. Tujute dhambi zetu tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo haya matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Tuombe. E Bwana, tunakuomba.